What you bring to the table. Haya, mmelia sana, wewe tuonyeshe vidole vyako, tuonyeshe vidole, nataka nionyeshe vidole. Lakini kabla sijaonyesha vidole, mimi kila siku naambia tafuteni hela, tafuteni hela, mnaniona mimi mkorofi, mimi sifai, mimi oh. Mmeona mwenzenu huko bwana yake Zari kilichomkuta. Diamond kaenda nyumbani kwake, unaweza kukuta kala mpaka unyumba. Alafu baadaye mchizi anauliza Zari vipi? Zari anaambia what you bring to the table. Yaani unaweka nini mezani? Na hiki kitu nimekuwa nikiwaambia mwanaume unatakiwa uwe na nguvu za kiume. Na nguvu za kiume mwanaume sio kupeleka moto. Nguvu za kiume mwanaume ni kuwa na hela, kuwa na confidence, kujiamini. Sasa huyo Zari angekuwa amejichanganya anatembea na mimi. What you bring to the table? Unamuuliza the rich guy, the one and only. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Umeona mimi ukiniona mkononi tunanukia dhahabu. Umeziona hizi? Ni madini tu. Haya, mmesema mnataka vidole vyangu. Naonyesha vidole ili mjue kabisa kwamba hakunaga pesa za endi unaenda kuuza kidole sijui mara sijui unaenda kujiunga Freemason. Au wote ni matapeli, utatapeliwa. Hakuna kujiunga Freemason kwa hela wala hakuna sijui nini. Wala Freemason haipo. Yaani kwamba utaenda Freemason utawapa sijui nafsi yako, utamuuza mamako ndio upate hela. Ni vitu ambavyo vimetengenezwa ili wakupige hela. Sasa acha kuwa mjinga. Haya, vidole vyangu hivi hapa. Kidole cha kwanza hiki hapa, cha pili hiki hapa, cha tatu hiki hapa, cha nne hiki, cha tano hiki hapa. Haya, tunaenda huko. Namalizia hiki kingine. Hiki kingine nakukumbusha. Ili uwe na maisha kama yangu, ni lazima uje kwenye Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, ujifunze namna gani wenzio tunaingiza hela. Tukufundishe namna ya kutega hela. Kuna njia nyingi wenzio wanapata ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu, ila wewe uzipate kwa sababu hujajiunga ndani yake. Wengi mmekuwa mkiambiwa pesa zipo, pesa zipo, lakini hamjui namna ya kuzipata. Mimi nitakuonyesha. Umeona kwa mfano kama sasa hivi una pesa ya Kiganda hapo mdogo wangu?
Wow.
Hauna?
Siko kwenye
Ngoja. Umeziona hizi? Hizi ni dola. Dola 50, dola 50, dola 50. Hizi ni nini? Ni euro. Euro 50, euro 50, euro 50, euro 50, euro 50, euro 50 hizi hapa. Euro 300. Dola hizi hapa, dola 100, dola 200, dola 300, dola 400, dola 500, dola 600, dola 700, dola 800, dola 900, dola 1000. Hizi hapa 1001. Unaziona hizi? Hizi sio karatasi, hizi ni hela. Namna ya kuzitega hizi ili ziwepo kwenye maisha yako. Hii moja hii ni milioni 270,000. Hii peke yake. Haya, mtasema wewe unachelewesha kidole. Semeni tena wewe ukaweka kidole cha bandia. Haya, hivi hapa. Hiki hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Amchelewe kusema ni edit. Eh. Hivi hapa. Umeviona hivi? 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10. Au hesabuni vizuri, hebu waonyeshe vizuri vidole hivi hapa. Ana kidole, ana kidole, ana kidole, ana kidole. Mmekazia tu ana kidole, ana kidole. Masuala ya mitandao yatawachelewesha. Alafu mimi kuna muda nakaga nawaangalia, tunawachola na wacheka kama wajinga. Atakuja huyu anasema oh tapeli, nitamsikiliza nitamwacha. Atakuja huyu anasema oh Freemason, nitakusikiliza nitakuacha. Atakuja huyu anasema oh anapenda mambo ya kishirikina, nitakusikiliza nitakuacha. Yaani mimi sina shida wala sina time ya kubishana na maskini, kwa sababu maskini popote wanapokaa wanawaza majungu tu, wanawaza mambo ya kipumbavu. Swala ni je, what you bring to the table? I bring money on the table. You can't ask me what you bring to the table. I bring. Ah, okay. Cancel. Kata hiyo.